Moja ya Wydad umeiona?
B moja ya Wydad sijaiona, ni hewa na sitaki niione. Sababu kama mimi kama mtu wa mpira, kama Mtanzania ambaye napenda maendeleo, kama kweli kuna B moja kwa ajili ya Mzize, mimi ningetaka hata Mama Samia ingilie kati, amruhusu Mzize auzwe ili tuondokane na wachezaji wengi wa Kitanzania nao watoke, kama ni kweli. Licha ya B, hata ingekuwa milioni 100, mimi ningependa Mzize aondoke Tanzania ili aende kule akaonyeshe, ili baadaye iwe hazina nzuri ya timu ya taifa. Sasa hivi akina Samatta wanaondoka Ulaya. Je, sasa hivi tutakuwa na nani Ulaya tena? Zaidi ameondoka Msuva, ameondoka Samatta. Tutakuwa na nani? Tutakuwa na Kevin John. Maana tutakuwa na Mzize. Kama kweli Wydad mmeonyesha nia, nendeni katika nchi yetu. Viongozi wa nchi wanajua maana ya kuondokana na wachezaji. Kwa hiyo kama kweli ni kweli, Mzize blaza, toroka na kutoroka, mimi nakusupport. Nenda kachukua hela ya Wydad.
Mzize anasema kuwa yeye bado hajafikia hapo.
Sasa bado walioleta hela kwa nini wasisikilize? Walioleta hela sio wanamnunua, kwani anamuiba? Si ndio maana aache uoga aende akafanye kazi kule. Kule kuna wachezaji kama yeye, afya anayo, uwezo anayo, nia anayo. Aende aache uoga. Na hii sio uoga anautoa yeye. Kuna baadhi ya viongozi wa Yanga wanamtisha huyu mtoto.
Kuna watu wako nyuma ya pazia.
Wanamtisha huyu mtoto huyu.
Asiondoke.
Ya, hasa sasa viongozi wa Yanga waache kumtisha, wamwache mtoto aondoke ili iwe hazina baadaye. Mimi Jabiri nikiwa kama niko kule South Africa, namuona Mzize anacheza kwa klabu ya Wydad na enjoy hata kama katokea Yanga. Yaani alikotokea sio mimi na Yanga ni chini paka, lakini kwenye mafanikio sasa ya wachezaji, si ndio maana nakuaga niko nini? Niko wazi. Ninachokuambia hapa Yanga siipendi, siipendi. Nikikutana na Yanga mimi najitahidi nifunike. Yaani Yanga na kifo, mimi nachagua kifo.
Kuliko Yanga.
Ya, yani Yanga na kifo mimi nachagua kifo. Sababu nikichagua kifo mimi nitaenda peponi, nikichagua Yanga naenda motoni.
Tuje hapo hapo kwa inasema ofa ambayo imekuja, mshahara wake wa mwezi analipwa milioni 32.
Ya.
Huku Young Africans hata milioni 10 haifiki. Unadhani hii inaenda kumwathiri kiasi gani Clement Mzize?
Na sasa mtangazaji unazidi kuniongezea hasira. Mimi nitamtorosha huyu. Nitalazimisha aende, atoke. Hata kama sitaki kujua maslahi yake kwa sababu yanisaidii. Lakini shida yangu atoke ndani ya Tanzania. Tuwe na wachezaji ambao wanacheza nje ya nchi, walio wengi wakachagizwe. Aiache. Kama ingekuwa Yanga anamtegemea zaidi, wangemletea wachezaji ambao wazee. Haya, kaletewa mzee Baleke pale, kaletewa mzee Dube pale. Haya yeye, maana mzee Dube ni chaguo la Engineer Hersi. Si ndio? Sio chaguo la kocha. Lazima acheze. Mzee Baleke ni chaguo la nani? La Engineer Hersi, lazima acheze. Sasa matokeo yake wewe kwa sababu ni chaguo la kocha, kocha anakupa dakika 2 ili uingie. Mtu kama Mzize blaza katoka katika maisha magumu kama nilikuwa nao mimi. Kama neema imetokea kama hii, vibaya mno.
Katoka Lindi huko.
Kama neema imepatikana hivi, basi aende. Kama viongozi wa Yanga anakataa atoroke. Akitoroka tunajua Yanga iko chini ya Mama Samia. Tunamwambia Mama Samia waambie viongozi wa Yanga sio akaenda FIFA au kumtafuta Mzize, ameondoka. Si unajua hata juzi pale Faisal akataa kwenda kuchukua hela nyingi. Mama akasemaje? Nyie viongozi wa Yanga nawaombeni muacheni mtoto akachukua hela zake. Yanga sio mwache.
Hivi Young Africans kwenye hilo swala waga kama wana kigugumizi fulani hivi kumwachia mchezaji. Tunaona hata kwa issue ya Mayele ilikuwa hivyo hivyo, Faisal ilikuwa hivyo hivyo, hata kwa Mzize iko hivyo hivyo.
Yeah.
Unadhani ili wanasababisha na nini wewe kama
Kwa sababu Yanga haijaanza kwa ajili ya mpira. Yanga sababu kubwa Yanga haijaanza kwa sababu ya mpira wa miguu. Yanga ilianza kwa sababu ni kikundi kilisimama kikafanya mambo yake kidogo ya kuombaomba uhuru, vifanikiwa, ndio kwenye mpira wameingia jioni wakiwa wamezeeka. Kwa hiyo kabla kuvaa viatu, kwa nini wakati ya kwanza ni Yanga? Maana yake ina maana Yanga ilikuwa haijaenda kwa ajili ya mpira wa miguu. Yanga ilikuwa kwa ajili ya uhuru wa nchi. Tumeshaupata uhuru, kazi yao imeisha. Lakini Simba ameenda direct kwenye mpira wa miguu, na ndio maana wakasema huwezi kucheza mpira bila viatu, huwezi kucheza mpira bila jezi. Lakini Yanga kwa nini anaitwa Gongowazi? Walicheza mpira kifua wazi, tumbo wazi. Kwa hiyo Yanga haijaanza kwa sababu ya mpira wa miguu. Ndio maana za kumchukua Mzize waje wafanye naye kazi na aje awe kama chipkizi wao, baadaye aje awasaidie. Na ndio maana unaona muda ambao wanamtaka wao ni miaka 3 kuendelea, maana yake wana shida na Mzize wa baadaye. Sasa Yanga wataka Mzize wamtumia sasa hivi, umeelewa? Kwa hiyo Yanga ina ufujaji huo, na hili swala hili kama serikali itaingilia kati, brother, huyu mtoto baadaye atalalamika. Kuna mtu mmoja anaitwa Anko Ngasa alifikia hatua anatakiwa na wale wa Misri. Ngasa akaingia kwenye andaki la Yanga akajificha. Wa Misri wanamtafuta Ngasa hamuoni. He, baadaye wa Misri wanaondoka na hela zao, Ngasa anaibuka, oh mimi Yanga damu. Sasa hivi tunaye Kisumu hapo, tunaishi naye mdogo wangu, kwa sababu amekataa hela za kigeni.
Kuna maisha baada ya mpira
Huwezi ukatajirika kama hujashika dola. Ukishika shilingi huwezi kuwa bilionea. Bilionea yote lazima ushike dola. Badilikeni, Yanga kuna shilingi, unaenda Wydad kuna dola. Kachukue dola. Hata ukichukua muda sasa hivi juzi hapa kuna tetesi moja nimeipata. Nimeambiwa Ramadhani Singano Messi atajirika uzeeni, atajirika baada ya mpira. Kwa nini? Ramadhani Singano Messi alienda TP Mazembe. Kwa tetesi zangu akisio official. Tetesi zangu mimi, kabla zangu ya za kwangu mimi.
za ndani hizo?
Ameenda TP Mazembe, Mazembe akamsajili miaka 3. Mazembe kufika kule amemchukua amemweka tu. Hajamtumia. Baadaye akawa anamuondoa, anaondoa, hamlipi mshahara, hamlipi stahiki zake.
Akakaa ndani ya miaka 3 imeisha tayari, Singano akagundua kumbe hao jamaa wanisajili wakacheze na mimi, sio kwenda kufanya kazi ya mpira. Na mimi nimelizika, si ndio? Na nimepotea kwenye amani ya mpira. Juzi akaenda FIFA akashtaki. FIFA akaagiza Mazembe wamlipe nani Singano Messi B moja na milioni kadhaa. Sasa angalia anaipata pamoja B moja. Lakini kwa sababu gani? Walivyompeleka Mazembe akaenda tu. Hata kama Mazembe unaona kama vile nafasi hamna, lakini akaenda. Sasa mfano wa Singano, kwa nini Mzize naye asiende tu pale?
Aende kwa maslahi tu.
Yeah, kwa sababu anachukua B moja, saini fee na kununuliwa. Mshahara bado. Akasaini mshahara mkubwa.
Alafu umesikia ofa zao? Ofa wa Wydad wamesema wanakuja kwenye tamasha ya Young Africans. Yanga Day wanakuja, pre-season Yanga wanaenda Morocco.
Umeona bala. Sasa umeona ina maana Mzize angechukua mshahara mkubwa. Sasa ule mshahara hata kama asingecheza ndani ya miaka 3 ile, angekuwa angenunua hata shule, angekuwa na academy. Ni hela nyingi. Sasa hivi Nyingi sana.
Nyingi sana.
Sasa hivi Singano Messi sasa hivi watu wengi wanaanza kumpigia simu sasa kama tajiri tena. Ana B moja, wakati juzi hapa walikuwa wanamuona ni kawaida. Kwa hiyo hivi vitu kama hivi basi na wachezaji nao waviangalie. Kama mtu kama Kibu Denis alisubutu kidogo kuwatikisa Simba, angalie inakuwa ya kwa japokuwa umechukua hela lakini unawatikisa Nzuri Ya amewatikisa kidogo japokuwa sio nzuri sana, lakini inapofikia tu timu kama Yanga na ukatalia unafanya hivyo kwa sababu Yanga mchezaji ukikitoroka huendi kushtakiwa FIFA, sababu timu ni ya nchi, timu yetu ya nchi ile ina nembo ya taifa, tunamalizana wenyewe.
kidogo. kama mwenda.
Timu kama Simba ndio ukifanya hivyo, unaweza ukaenda jela kwa sababu sina bilionea, alafu iko kisheria kwa mujibu wa, na ndio maana sometimes nasemaga mimi kama Jabiri, mikataba ya wachezaji wa Yanga haipo FIFA. Umeelewa? Kwa sababu gani? Wewe mtu anaamuliwa aende kacheze timu nyingine, muache. Hamfanye lolote, mmenyamaza. Sasa maana yake ni kwamba mikataba yenu haiko okay.
Alafu hao walivamia uwanja wenu jana, walicheza friendly match pale.
Ule sio uwanja wetu, ni uwanja wa KMC. Sisi tuna uwanja wetu Simba Mo Arena na tunamalizia kesho kutwa Mungu akijalia. Ligi raundi ya pili tunachezea pale. Semaji la CAF jana limesema kwamba tunatengeneza ukarabati wa kuweka fence ya kutenganisha washabiki na wanachezaji ili tukachezee kule Bunju Mo Simba Arena au Simba Mo Arena. Sasa baadhi ya Watanzania majina hata wewe mwenyewe nikikwambia uwanja wa Simba unaitwaje ulikuwa hujui. Kwa sababu nini? Hampendi kumaliza maneno, mnapenda kuishia kati. Ule unaitwa Simba Mo Arena. Simba ni wenyewe wamiliki wa asilimia 51, walikuwa na shamba lao. Kipindi kile Kimwaga akamwambia tukafyeke. Amekuja mtu kuwezesha kuwekeza kwa maana huo picha ya uwanja Mo tukampa heshima. Kwa sababu yeye ndio kasababisha huo uwanja wa nini? Wa mazoezi. Arena maana yake michezo ina mbalimbali. Mwakinyo akitaka kupigana kiduku pale, tunakodisha kule Simba Mo Arena. Lakini Chamazi kule hauruhusiwi kwenda kupigana ngumi. Ule ni mpira tu. Unajua sasa hizo waandishi wa habari nyewe mnakosea. Mnapotaka kutuambia jambo tufafanulieni. Tumeona kama hapa nimewashibisha watu. Sasa nani mwandishi wa habari? Kuanzia hawa kina Kitenge, sio Oscar Oscar, sio akina Pomkai. Umeshaona wanachambua hii. Wanamipa tu sela Azam Complex. Alafu hakwambii kwa nini kunaitwa complex. Na kwa nini kusiwa na ngumi kule, kusiwa na nini? Maana yake kule wamekataa ngumi. Ule ni mpira tu peke yake. Nashangaa mpira wenyewe hawaujui. Hawa Azam. Yaani uwanja wao kwa ajili ya mpira tu, alafu mpira hawaujui.